Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa StoryZone. Hii ni Giza la Mahaba sehemu ya 11. Mimi msimulizi wako naitwa Shamim Mohamed na tunaendelea tulipoishia. Karibu sana. Sikiliza Angel, umekuwa kikwazo kikubwa sana katika maisha yangu, alisema Adam. Kwa taharuki nikasema kwa sauti ya chini isiyokuwa na nguvu. Kikwazo? Nilihoji, nikizidi kulegea. Kwenye waini hiyo nimeweka sumu ambayo itapoteza maisha yako ndani ya saa moja. Sasa naomba kitu kimoja. Ukiridhia kunipa nitakacho, nitaokoa maisha yako. La sivyo, sumu hiyo itakatakata utumbo wako na kupoteza maisha yako mara moja, alinieleza. Nilianza kumuomba Adam asiniue. Nilitamani kuinuka nikashindwa. Nguvu za miguu nilikosa, kutambaa pia nikashindwa. Nikabaki natetemeka, nikimuuliza, kitu gani hicho Adamu unakitaka? Alinijibu, pesa. Nipatie pesa zako zote na nitaokoa maisha yako. Najua una pesa nyingi sana na sijui umezitoa wapi. Unanidanganya kuwa ni mfanyabiashara, lakini najua una pesa nyingi sana. Wakati huo nilianza kusikia tumbo likininyonga nyonga, na ndipo nikagundua kuwa ilikuwa mwisho wa maisha yangu. Hivi kweli Adam, waweza niua kisa pesa? Kwa yote niliyokufanyia, niliongea kwa huruma sana. Naomba usiniue, naomba nipe maziwa, naomba okoa maisha yangu Adam. Kumbuka nina mtoto mdogo sana, anahitaji malezi ya mama. Naomba usiniue. Niliendelea kulia nikimwangalia macho ya huruma sana Adam. Adam hakunionea huruma hata kidogo. Aliniangalia kwa jicho katili sana. Nilimwambia, kama shida ni pesa tu, basi angalia chini ya uvungu utakutana na maboksi. Adamu aliinama haraka na akatoka na maboksi mawili yenye pesa nyingi mno. Niliendelea kupiga kelele bila mafanikio. Hakujali kilio changu, hakunionelea huruma, wala hakumwonea huruma mtoto wangu mchanga aliyekuwa akilia kuhitaji maziwa ya mama yake. Alidhamiria kutoa uhai wangu. Nilimchukia sana, machozi yalinitiririka mashavuni, nikahisi dakika chache ningeitwa marehemu. Maumivu ya tumbo yalizidi kunitesa mwili na roho yangu. Hakika Angel, mimi nilijua nakata roho. Nilijilaumu kumrudia katili huyu. Nilijua yote ilikuwa ni makosa yangu mwenyewe. Nilijitakia mwenyewe. Nilimuuliza kwa nini hana huruma, naye akaniambia sijui kwa nini na kuchukia tu sana Angel. Nilimwambia kama hunipendi na kuomba niache tu, sio lazima uniue. Naomba niache na mwanangu, nenda zako mbali na sitokutafuta tena maishani mwangu. Huku nikimuomba nipatie mtoto wangu karibu nimnyonyeshe, japo hata mara ya mwisho. Alikataa. Wakati anatoka alimlaza mtoto sofani na kuongeza sauti ya redio hadi mwisho. Hata kama ningepiga kelele kiasi gani, hakuna mtu angeweza kunisikia. Na kuondoka. Kilio cha mwanangu mwenye kiu ya maziwa kilinitesa zaidi. Pamoja na kelele sikufanikiwa kusikika. Adamu alinifungia mlango nife pamoja na mwanangu. Sikuweza kufika mahala mwanangu alipo. Mungu, nimefanya kosa gani linalohitaji adhabu hii? Adam ni mwanaume niliyotokea kumpenda sana, hatimaye amenigeuza ngoma, akinipiga na kunitesa. Najua nitakufa. E Mwenyezi Mungu, mpe mwanangu ulinzi wa kutosha maishani mwake. Nilisema hayo, machozi yakinitoka. Picha za kaburi zilinijia ubongoni. Nilijuta kukutana na Jesusi Adam. Dunia niliiona chungu, niliwachukia wanaume wote duniani. Sikuwa na hatia ya kustahiki kifo cha kikatili namna hii. Niliishiwa nguvu, ikafika hatua damu zikaanza kunitoka puani. Mapovu mdomoni yakanifanya nikate tamaa ya kuishi duniani. Pumzi zilinibana.
Macho yalifunga na giza totoro lilitanda. Sasa nilisubiri kifo na si kingine. Ewe Mungu, sikujua kama Adam ni katili kiasi hiki. Naomba uilaze roho yangu mahali pema peponi. Amin. Niliwaza nikiwa nimefumba macho yangu. Fahamu ziliponijia nilizinduka nikiwa nimelala kitanda cha chuma. Kando alisimama mlinzi wetu akionekana mwenye majonzi. Macho yake mekundu yalinifanya nihisi kulikuwa na jambo baya limetokea. Mkono wa kushoto nilitundikiwa dripo. Pembeni yangu alikuwa mlinzi na jirani yangu Mama Sabrina. Wote walitabasamu nilipozinduka. Mungu mkubwa, siamini, alisema Mama Sabrina. Niliuliza, hapa ni wapi? Mwanangu yuko wapi? Nikiangalia kila kona. Kwa haraka niligundua nilikuwa hospitali. Aliingia daktari na kuniambia pole sana. Najisikiaje? Nilimjibu kuwa vizuri, mtoto wangu yuko wapi? Daktari akasema kuwa nisijali, nitaelezwa kila kitu na kuletewa mtoto wangu nimuone. Alivyokuwa anaongea, alionekana ni mwenye wasiwasi mkubwa. Nami nikahoji, naombeni mniambie ukweli, mie sio mtoto mdogo, na muombeni mwanangu. Hisia zilianza kunijia, labda alikuwa tayari ameshauliwa na katili Adam. Nilimuuliza mlinzi, mwanangu yuko wapi? Akanijibu kuwa daktari amenikataza nisikwambie kitu. Masai, niambie ukweli. Bosi wangu, sikutegemea kama Adamu angekuwa katili kiasi hiki. Baada ya umeme kukatika, ndipo niliposikia kelele ukikoroma, mfano wa ng'ombe aliyetiwa kisu shingoni. Nilisogea mlangoni, nilisikia kelele za mtoto. Nilipobisha hodi hakuna alofungua. Baada ya dakika kadhaa, kimya kilitawala. Sikusikia miguno yako wala mtoto akilia. Nikawaza niende dirishani kuchungulia, na ndipo nilipokuona umelala sakafuni na mtoto naye yupo sakafuni, kama watu mliolala usingizini. Nilijikuta napata wazo la kuvunja mlango, na ndipo kuingia ndani. Nikagusa mapigo yako ya moyo yalidunda kwa mbali sana, na mtoto alikuwa ameshakauka. Amekauka? Niliuliza kwa taharuki. Moyo wangu ulibadilisha mapigo yake ya kawaida na sasa ulidunda kwa kasi mno. Alikuwa amepigwa na shoti ya umeme katika waya wa jiko la umeme uliotokea sebuleni kwenda jikoni. Kauli ya mlinzi ilinichanganya, nikazidi kuendelea kuangua kilio. Eti mwanangu Godfrey amefariki dunia? Nililia mno. Sikuamini hata. Mwanangu hawezi kufa, nilisema. Nilizidi kulia kilio cha kuomboleza na kujua ndio sitomuona tena mwanangu hadi mwisho wa maisha yangu. Adam amemuua mwanangu, nilimchukia mara mia zaidi. Niliweza kuona maiti ya mwanangu na taratibu za mazishi zikaendelea. Machozi hayakuweza kukauka. Nilienda polisi kumshtaki Adam na kumtafuta nikiwa na msaada wa polisi, ila sikufanikiwa. Ingawa ya kuwa Adam alichukua maboksi mawili ya pesa, lakini bado nilikuwa na maboksi mengine mengi niliweza kuficha sehemu tofauti tofauti. Sikumtamani kiumbe aitwaye mwanaume, na ndipo nikaamua kuachana na maisha ya dunia na kuokoka. Na sikutamani kuolewa wala kuwa na mwanaume katika maisha yangu. Wanaume wengi walinihitaji kunioa, lakini sikutaka hata kidogo kusikia neno na kupenda. Matajiri walinitaka, watumishi wenzangu walinitaka, lakini hakuna niliyetamani kuwa naye. Niliishi peke yangu nikitaja jina la Mungu. Baada ya miezi 6 kupita, nakumbuka ilikuwa siku ya neema. Mvua kali ilinyesha kipindi kirefu, kuanzia asubuhi hadi jioni. Siku hiyo nilikuwa na mwanangu Glory niliyemchukua kwa Samson. Tuliamua kulala mapema sana baada ya kupata chakula cha usiku.
Pamoja na kupitiwa na usingizi, nilishtushwa na kishindo cha mtu akigonga mlango, tena kwa nguvu mno. Wasiwasi ukanipata. Nilianza kusali moyoni. Nilihisi mgongaji hakuwa mwema kwangu. Mgongaji aliendelea kugonga pasipo kupumzika. Niliamka na kwenda mlangoni kumuuliza, "Wewe nani?" Alisema, "Fungua." Tena alitoa sauti nzito yenye ghadhabu. Haikuwa sauti ya Adam hata kidogo. Hivyo ikanifanya niwaze zaidi, ni nani mtu huyu? Nilifungua mlango na hapo hapo nikamwagiwa maji usoni yenye kuwasha mfano wa upupu. Dakika chache sikuweza kuona. Macho yalizidi kuwasha yakitoa machozi. Nililia kwa nguvu. Jamani macho yangu, jamani macho yangu. Macho yalinivimba ndani ya dakika chache, huku nikisikia vishindo vya wanaume watatu wakiingia na kunikaribia, huku wakiita jina langu na wakisema, tumetumwa roho yako. Roho yangu? Niliogopa sana, nikiuliza, roho yangu, nyie wakina nani na kwa nini mnahitaji roho yangu? Walinijibu, hupaswi kujua. Walinikamata kwa nguvu na kunipeleka chumbani. Walinitupa kitandani na huku macho yakiniwasha sana bila kuona chochote mbele yangu, nikajikuta navuliwa nguo zote huku nikipigwa makofi na watu nisiowajua. Walinilaza na kuanza kunifanyia ukatili wa hali ya juu. Wote watatu waliniingilia katika mwili wangu bila huruma. Walipokezana bila wasiwasi, bila kujua nilikuwa naishiwa na nguvu na kukaribia kukata roho. Walinibaka. Ni maumivu makali yasiyo na mfano. Sikuwahi kupata adhabu hiyo. Walipomaliza walichukua pilipili na kunipaka mwili mzima bila hata kunionea huruma. Nililia, nilihisi maumivu makali sana. Nilihangaika sana pale kitandani na kuwaomba maji nijioshe, lakini hakuna aliyenihurumia. Wote walianza kuangua kicheko na mmoja wao ndipo akasema, nani aliyokupa ujasiri wa kwenda kumshitaki bosi wetu, wewe kikalagosi Angel? Bosi wenu? Nilishtuka, na ndipo mmoja wao akapiga simu na kumwambia bosi wao kuwa wamemaliza kazi na anaweza kuingia. Bosi huyo alikuwa ni Adam Doka, hakuwa mwingine. Baada ya dakika kadhaa, Adam aliingia chumbani mwangu. Nilisikia tu sauti yake akiagana na wale vijana watatu, na ndipo nilipomuuliza, kwa nini Adam umeamua kunitesa kiasi hivi? Nililia kwa nguvu, kitendo kilichomfanya Gloria ashtuke kutoka chumbani kwake na kuja kuniuliza, nalia nini mama? Adamu alivyomuona Gloria akanifunika shuka na kumwambia, mama anaumwa, rudi ukalale. Gloria akamjibu, siwezi, nimemsikia mama analia. Mama, acha kulia, nitakucheka, alisema Glory akichezea nywele zake kichwani. Nilimvuta mwanangu na kumwambia arudi kulala. Glory alienda kulala na nikabaki na Adam. Nilimuita shetani kwa kunitia upofu na tindikali. Aliniambia tu, naweza kukupeleka hospitali endapo hautosema kama mimi nimekufanyia hivi. Ilinibidi nikubaliane naye ili nifike hospitali kutibiwa. Maumivu niliyosikia sikuwahi kuyapata. Adam alininyanyua na kunipeleka kwenye gari. Moyo wangu najua napelekwa hospitali ya Muhimbili kama alivyodai. Sikuweza kuona tunapoelekea, lakini safari ilifika kikomo. Nilibaki kwenye gari na huku Adamu akashuka na kusema anaenda kuongea na wauguzi, hivyo nisubiri. Wakati nipo garini nilisikia vishindo watu wakipita. Alikuwa mwanaume na mwanamke. Samahani, habari zenu, nilisema huku natiririkwa na machozi. Bila samahani, nilijibiwa. Ndugu zangu, nina shida. Eti hapa hospitali ya taifa Muhimbili? Hapana, hapa ni Kinyerezi. Nilishtuka sana, nikawaza moyoni, Adam amenileta wapi huku? E Mungu wangu, ni nini hiki? Je, unahisi nini kitatokea?
Usisahau kutizama mkasa huu sehemu ya 12. Ulikuwa nami msimulizi wako Shamim Mohamed. Kwa heri.